Kujiandikisha ili waweze kupiga kura. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maelezo ya awali. Kwa hiyo tukawapata watu wenye sifa ambao walijiandikisha na ndio hao wanaotakiwa kuja kupiga kura siku hiyo. Asitokee mtu ambaye hakujiandikisha katika daftari kuja kupiga kura, kwa sababu hataweza kupiga kura. Tutakuwa tunaangalia watu waliojiandikisha kwenye daftari, then wanaruhusiwa kupiga kura. Lakini kingine sasa ni utaratibu wa kawaida ambapo kuanzia asubuhi vituo vitakuwa vimefunguliwa. Kwa hiyo inapofika saa 1 watu wanaanza, saa 2 watu wanaanza kupiga kura, na mwisho ni saa 10 kwa katika zoezi la upigaji kura, na baada ya hapo watu watahesabu kura. Kwa hiyo niseme tu kwa mji wetu ulivyo mdogo, nina imani kufikia saa 2, saa 1:30 jioni matokeo yote yatakuwa hewani kwa kuwajua viongozi tuliowachagua kwa namna tulivyojipanga. Hii elimu tunaendelea kuitoa na wananchi wengi, na ndio maana kulikuwa kuna mwitiko mkubwa wa uandikishaji. Kuna mwitiko mkubwa sana wa uandikishaji. Lakini kitendo tu cha watu wengi kuchukua fomu vyama tofauti tofauti, huu ni mwitiko pia. Lakini tunasema elimu haina mwisho, tutaendelea kuelimisha. Na tunaomba hata vyama vya siasa vinapokuwa katika kampeni zao, moja ya jambo kubwa ambalo wanatakiwa kulifanya ni kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa kupiga kura na namna gani wananchi wanatakiwa wajitokeze waweze kupiga kura. Na hili kesho tutakuwa na kikao na vyama vya siasa. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba tutawasisitizia na wao wataenda kufanya wanapoingia katika kampeni zao ili iwe sehemu. Lakini pia tunashukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari kwa kweli hususan vya mkoa wa Kigoma vimeendelea kuelimisha, ikiwemo redio yenu ya Kikora imeendelea kutoa elimu kwa sehemu kubwa kwa wananchi. Unapoendesha vipindi na kutaja tu kwamba kuna uchaguzi, tayari pale mtu yeyote anakuwa anasikiliza, basi anakuwa amepata taarifa sahihi.
Ipi ni nafasi ya demokrasia tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofikia tunapoelekea katika uchaguzi?
Mimi niseme demokrasia katika eneo letu imetamalaki. Imetamalaki kwa sababu ndio maana nakwambia kushiriki kwa vyama 19. Vyama 19 ujue kwamba moja watu wana utashi wa kufanya jambo. Lakini demokrasia ni ushiriki wa wagombea wao, lakini pia kuitafuta haki. Yaani mtu ameona kwamba hapa labda sijatendewa haki, akaweka pingamizi na baadaye akakata rufaa. Lengo tu ni kuitafuta, kuiona demokrasia inatamalaki. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana sisi tunashukuru kama wasimamizi tumeona, lakini pia tunashukuru vyama vya siasa tumekuwa navyo karibu mno. Changamoto wanazozipata sisi kama wasimamizi tumekuwa tukiwasiliana vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo kwa kweli kwa demokrasia kwetu imesimama. Mimi nianze tu wito wangu kwa wananchi. Moja, tuhudhurie mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa vitakavyokuwa vinafanya kampeni zao. Tuwasikilize wagombea wanaponadi sera zao. Inakuwa ni njia mojawapo ya kujua nini chama mgombea amepanga kufanya. Lakini la pili, kwa wananchi, niombe tarehe 20. Niombe tarehe 27 tujitokeze kwa wingi katika kuchagua viongozi. Wajue wananchi wana miaka 5. Unapoacha kuchagua kiongozi ukachaguliwa kiongozi, jua kama kiongozi atakayechaguliwa ni kiongozi ambaye hafai, basi unaye muda wa miaka 5. Ukichagua kiongozi anayefaa, jua unaye kwa miaka 5 tena. Kwa hiyo wananchi wasilalame kwa kuchaguliwa, bali washiriki katika kuchagua ili wachague kiongozi aliye bora. Na jambo jingine kwa vyama vya siasa na visii tu, tunapoingia kwenye kampeni tarehe 20, basi tufanye kampeni za kistaarabu. Watanzania tuna utamaduni wetu, lugha za staha, lugha ambazo zimfanye mtu kujazana jazba. Nina imani kwamba wakifanya kampeni za staarabu tunakuwa tumeijenga Kigoma yetu mjini. Lakini la mwisho kabisa, amani yetu ndiyo nguzo yetu kama Watanzania. Wana Kigoma, siasa ipo, kampeni zitafanyika, bado Tanzania itabaki kuwepo pale pale. Tuitunze amani. Asante sana.
Asante sana.